Keya Islamic TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina nabii Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumhimidi Allah taala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na haraka zetu, lakini kabla ya kuendelea, leo tumeona kidogo tuzungumzie masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tunaendelea. Na kwa nini tunayazungumzia masiku hayo? Kutokamana na fadhila zake zilizo ndani ya masiku hayo, tusije tukazikosa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anachagua, anafadhilisha katika masiku, katika muda. Na miongoni mwa masiku ambayo yametiwa fadhila na utukufu ni masiku 10 ya Dhulhijja, na ikafika hali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaapia kwa masiku hayo. Allah anasema wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr wal layl idha yasir. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa masiku hayo 10, na pale Allah aliposema layali na ashr, wanachuoni wanasema masiku haya ni masiku 10 ya Dhulhijja. Allah siku zote hakiapia na kitu, anaonesha utukufu na ukubwa wa kile kitu. Masiku hayo 10 ndani yake yana fadhila kubwa, na katika masiku hayo ndani yake yamekusanya ibada mbalimbali, yamekusanya mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo yamekusanya masiku hayo ni ndani yake kuna siku ya Yawm Arafa, ile siku ya Arafa, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atanadi mbele ya malaika, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe watu, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka watu mbali na moto. Yawm Arafa inapatikana katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, masiku ya 10 la mwanzo la Dhulhijja. Pia wanawachuoni wakalitakallama ahlul ilm fi almufadala bainaha wa baina al-ashr al-awakhir, wanachuoni walizungumzia katika je, ni ipi yenye fadhila baina ile 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan na masiku haya 10 ya Dhulhijja. Lakini wanachuoni wakafanya jamu ambayo nzuri sana, wakasema miongoni mwao wakasema wakafanya kwamba Lailatul Qadr ni bora ya usiku katika masiku, na masiku haya 10 ya Dhulhijja ni bora ya michana kuliko michana yote. Kivipi? Wakasema Lailatul Qadr imepata sharafu mwezi wa Ramadhani katika ile 10 la mwisho, 10 lile limepata sharafu kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Na usiku kazi, usiku tunajua inakuwa muda gani usiku. Kwa hiyo akasema Lailatul Qadr ni bora ya usiku kuliko masiku yote, kwa inapatikana usiku. Na Dhulhijja wakaweka michana bora kuliko michana mingine yote, kwa sababu ndani yake kunapatikana mambo ambayo hasatan yanafanyika mchana kama kiamu ya Arafa, kisimamo cha siku ya Arafa. Pili, wa hunaka a'malu salihah tataakadu fi hadhihi al-ashr jaat an-nusus bil-hath 'alayha wat-targhib fiha min ahammiha. Kuna matendo ambayo yanatiliwa mkazo katika masiku haya ambayo dalili zilikuja kuhimiza kutokana na umuhimu wake. Miongoni mwa mambo ambayo yanapendeza na nahusia ndugu yangu tuyafanye, ndugu zangu tuyafanye, at-tauba warujuu ila Allah, watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwake, kisha kulazimiana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'd an kulli ma yukhalif amri, na kujiweka mbali yale yote ambayo yanapingana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Allah ta'ala ameamrisha na yale ambayo Allah ameyakataza tuyawache katika masiku haya, na tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile sharti za toba ambazo maarufa ni maarufu inda ahlul ilm. Faqad amara Allah biha ibadihi almu'minin faqala, Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha waja wake waumini kutubia. Allah anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni, rejeeni kwa Allah wote enyi waumini ili mpate kufaulu. Na toba inaingia katika nyakati zote, muda wote, na hasatan katika masiku haya. Kwa hiyo watu wakithirishe sana at-tauba. Wa min a'mali ashri dhul-hijja Alhajju ila baiti llahi alharam, na katika matendo ambayo yanapatikana katika masiku haya Dhulhijja ni kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famin almalum anna hadhihi alayam tuwafiq faridat alhajj, na lile linalofahamika kwamba masiku haya yana katika masiku haya ndani yake hupatikana ibada ya faradhi ya haji. Wal haji min a'zami a'mali birr, na haji ni katika ni tendo kubwa zaidi katika matendo mema, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayul a'mal afdal, matendo yapi ni bora? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, imanu billah, kumwamini Allah wa rasuli, na mtume wake na mitume yake. Qila thumma madha, akaulizwa kisha matendo gani bora? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljihadu fi sabilillah, mtu kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaulizwa tena thumma madha, kisha nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajjul mabrur, hija iliyokuwa safi ambayo haina malipo isipokuwa nini? Pepo. Na hii hija inapatikana katika masiku haya. Kwa hiyo watu wayatilie mkazo masiku haya. Pili, fayambaghi lilmuslim in wajada sa'atan fi mali, kwamba Muislamu akipata wasaa katika mali yake, wasihata fi jasadi, na afya katika mwili wake, ayubadi biadai hadhihi alfaridha, afanye haraka kutekeleza faradhi hii alazima, iliyokuwa kubwa, faradhi ya haji ambayo inapatikana katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Pili, wa min a'dhami ma yataraqabu bihi ila Allah fi hadhihi al-ayyam al-ashr al-muhafadhatu ala al-wajibat wa adaiha ala al-wajhi al-matlubi shar'an. Kitu chengine ambacho watu wanatakiwa kufanya katika masiku haya kwamba kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku haya kwa kuhifadhi yale mambo ya wajibu ambayo Allah ametuwajibishia, swala tusali tena kwa jamaa na wakati wake, na mambo mengine yote ya wajibati, na kutekeleza katika njia ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ambayo sheria yetu ya Kiislamu imetuwekea, wadhalika biihsaniha, na hiyo kwa uzuri wake, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wa ba'da alfaraid muhafadhatan ala wa ba'da alfaraid almuhafadhatu ala alwajibat yanbaghi lil'abdi an yastakthir min an-nawafil. Baada ya mtu kutekeleza mambo ya wajibu, pia mtu akithirishe kufanya mambo ya sunna, akithirishe kufanya mambo ya sunna, mustahabbat, mambo yale mustahabu ya sunna akithirishe sana katika masiku haya. Masiku yenyewe ni machache, hivi ukose yaondoke bila kuyapata. Wa min al-a'mali allati warada fiha an-nass ala wajhi al-khusus al-ikthar min dhikri llahi umuman wa min takbir khususan liqawli llahi ta'ala. Na mambo mengine ambayo ya kufanya katika masiku haya ni kukithirisha dhikri kwa dhikri, kama qala Allah subhanahu, kama pale ambapo Allah aliposema katika sura Al-Hajj ya 28, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayami ma'lumat, na kuendelea kwamba watu wataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika siku maalum ambayo insha Allah tutakuja tutayazungumzia. Wa jumhur ulama, na jumuiya wanachuoni wanasema ala anna al-maqsudu bil aya, maksudi ya aya hii ayyamul ashr, yale masiku 10. Wa kama fi alhadithi bin Umar, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar, faakthiru fihinna, kithirisheni ndani ya masiku hayo, min tahlili la ilaha illa Allah, wa takbiri, na takbiri Allahu akbar, wa tahmidi, na tahmidi alhamdulillah, ma rawahu al-Imam Ahmad. Wa yusannu idhhar at-takbir, na inapendeza kudhihirisha takbiri katika masiku hayo ya Dhulhijja ambayo tunaendea. Wa amma takbiru al-khassa, takbiru al-khassa, naona hapa tutasogea. Wa min al-a'mali allati tataakadu fi hadhihi al-ayyam as-siyam, na katika matendo ambayo yanatiliwa mkazo katika masiku haya ni funga.
Ni funga. Maana yake katika hadithi iliyokuja fa an Hafsa, kutoka kwa Hafsa radhiallahu anha qalat, amesema mambo manne hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyawacha mambo hayo. Miongoni mwa akasema funga nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi kuzifunga: Ashura, yaumul ashura, siyamul ashura, siku ya Ashura, wal ashr, na masiku 10 ambayo ndio haya ambayo tunaendelea, wa thalathatu ayyam, na masiku matatu, min kulli shahri, katika kila mwezi, wa rakataini kabla alghada, na rakaa mbili zile kabla ya nini? Asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya alikuwa hayawachi, funga na hizo rakaa mbili. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa hayawachi, funga katika masiku 10. Wal maqsudu siyam, na maksudio ya funga siyamu tasa, ile funga ya siku ya 9, lianna qad naha an siyam yaum al-Eid, kwa sababu imekatazwa watu kufunga siku ya Idi. Siku ya Idi ni makatazo, kwa hiyo watu itabidi wafunge siku ya 9. Qala al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala an ashr dhil-hijja siyamuhu mustahabbu istihbaba shadida. Imam Nawawi anasema kwamba kufunga katika ile siku ya katika masiku yale 10 ya Dhulhijja ni katika sunna ambazo zinapendezwa au zinatiliwa mkazo shadida sana. Wa akadu saumi yaum Arafa, pia funga ambayo ina mkazo zaidi ni funga ile siku ya Arafa, ni ghairi alhaji, kwa watu ambao hawapo hija, kwa watu ambao hawapo vile viwanja vya Arafa, ile siku ya Arafa wao itabidi wafunge. Faqad thabata an Abi Qatada, imethibiti kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yaumi Arafa, aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa, faqal, basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanatul madhiya wal baqiya, kwamba funga ile upelekea Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao unaokuja, mwaka utakaokuja na mwaka uliopita. Wa min al-a'mali aidan wa hiya, na katika matendo ambayo yanafanyika katika masiku ya 10 kuchinja. Wa hiya sunnati muakkada, nayo ni sunna iliyokokotezwa iliyotiliwa mkazo, fi haqi, katika ile haki ya wale wa haji ya Arafa na wengine siku ile ya Idi. Bali inna min al-ulama man qala biwajibiha wa qad hafadha alayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa hadha ahamu al-a'mal as-salihah allati yanbaghi lil-muslim an yahris alayha. Wa baqiya babu al-a'mal as-salihah wa sah mimma dhakara fa abwabu al-khair kathira la tanhasir. Na pia tunamalizia kwa kusema kwamba milango ya kheri ni mingi na wala haihesabiki. Katika masiku haya watu wakithirishe sana matendo yaliyokuwa mema, watekeleze wajibati na wakithirishe yaliyokuwa mema, lakini hasatan kufunga yaumun Arafa, pia tena kufunga yale masiku siku ya kufunga ile siku ya yaumul Arafa, siku ya 9, pia kukithirisha sana kheri katika masiku haya, tusije tukayakosa na wala tukapuuzia. Ni masiku ambayo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia, walfajr wa layalin ashr. Wanachuoni wanasema layalin ashr masiku 10 ya Dhulhijja. Na wanachuoni kama nilivyosema kwamba wakasema, je, ni ipi fadhila masiku 10 haya ya mwanzo wa Dhulhijja au masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani? Lakini wanachuoni wakafanya jamu wakasema Lailatul Qadr, masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora ya usiku katika masiku ya ulimwengu, lakini Dhulhijja masiku 10, haya masiku 10 ya Dhulhijja ni bora ya michana kuliko michana yote katika ulimwengu. Kwa hiyo milango ya kheri ni mingi, watu wakithirisha sana kufanya yale ambayo yaliyokuwa ya kheri katika aqwal wal af'al, matendo yaliyokuwa mema, al af'al, matendo yaliyokuwa mema, wal aqwal, na maneno yaliyokuwa mema, adh-dhahira wal batin, ya asili na ya dhahiri, watu wakithirishe sana. Wa bihadha naqul Allahu a'lam. Kwa hiyo masiku haya ni masiku ambayo Bora watu tukithirishe ndani yake inapatikana ibada ya haji, ambayo ibada ambayo kubwa ndani yake inapatikana yaumu Arafa, siku ya Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hunadi mbele ya malaika. Pia ndani yake hupatikana ibada mbalimbali, yaumu nahri, siku ya kuchinja. Walihadha naqul Allahu a'lam.
Keya Islamic TV.